Nyumba kituo cha polisi.
Hivi bado nashangaa nini hapa?
Wewe Sudi.
Nini? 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 Hivi tutafuatana hivi mpaka wapi?
Sudi. Kituo chako kituo changu, mguu wako mguu wangu upo. He.
Hivi mwanamke, hivi uone kama tunajidhalilisha? Yeye unapenda kabisa yani watu watuangalie hivi, watuangalie. Unapenda uchoki. Uchoki kugeuza banda la video kwanza. Kila mtu akuangalie, akuangalie.
Sudi, nimechoka kila siku huna hela, kila siku huna. Sasa leo nataka mguu wako mguu wangu mpaka unapenda kupeleka hizo hela. Leo lazima nipajue.
Tafadhali sana. Tafadhali. Yaani siku ya leo nimeamka vizuri, sitaki kugombana na mtu yoyote kwa sababu hapa kuna begi na mzigo wangu hapa. Leo nataka nikajaribu biashara kule kama zitatoka. Kwa hiyo yaani usiniharibie kabisa mood, tafadhali. Please. Yaani nakuomba sana. Naomba niache. Nadhani umenielewa.
He, sijakuelewa Sudi.
Utajua mwenyewe umenielewa hujanielewa. Utajua mwenyewe.
Sudi, hebu tunaenda wewe. Wewe Sudi.
Tena mimi bwana.
Hey, yaani ndugu yangu leo mguu wako mguu wangu. Yaani hata kama uniambia rudi sirudi, yaani mpaka nipajue. Sudi simama, hutaki. Hey, mbona tunafuatana?
Sara, tunapoelekea naenda kukuwasha makofi.
Eti uniwashe makofi.
Narudia tena.
Hey, jaribu.
Tunapoelekea naenda kukuwasha makofi.
Jaribu niwashe kofi hilo nione.
Kwa sababu sidhani kama ubongo wangu sasa hivi unataka kushurutishwa. Kaa pale unisubiri mpaka atakapokuja. Sirudii. Nimemaliza.
We Sudi. Sudi. Yaani wanaume wengine.
Ah, shoga yangu ndio hivyo. Maana nimepitia pale mlipokuwa mnakaa mwanzo sijakukuta. Kwa hiyo katika kuulizia nikaambiwa unakaa hapa na hapa ni maarufu. Ukiuliza tu Kameteki kwa dokta umefika.
Kule mwenzangu mwenye nyumba si aliuza nyumba yake. Kwa hiyo ikabidi wapangaji wote tu tumehama na shoga yangu hapa, sema tuko majirani, tunakaa nyumba ya nyuma hapo. Yeye huyu anakaa hapa. Kwa hiyo nikasema nije hapa nisuke shuke kidogo hivi, nimekuwa kama bahati.
Shoga yangu, pole kwa aliyokukuta. Maana dadako aliniambia shoga yangu.
Ndio hivyo tena.
Ukaenda kukwaa. Kidimbwi. Pole
Yaani najua kabisa kuna mtu lazima kaenda kunichoma kwa mjomba.
lakini usijali.
Mjomba kapajuaje?
Sasa binadamu ndio hivyo umbea. Hapa mtaani unapajua. Kila leo hili mara kesho hili. Kwa hiyo shoga yangu pole.
Sema sio mbaya, wamenirahisishia.
Na kwa hiyo umelizia.
Angenioa leo, jua hapo bora kidogo ndo kashanioa. Asingenioa, huenda ana makando kando yake.
Ah, shoga yangu kwa hiyo mimi ndio hivyo. Sema hapa nimepita mara moja kwa sababu nimepitia pale na niliyowasikia nikasema nikusalimie, nimekukosa. Kwa hiyo nilipokuja hapa nimetoka zangu kazini hata nyumbani sijafika. Ndio unaniona huu mguu ndio nimetoka zangu mishemishe.
Ha?
Si unajua kazi zetu hizi.
Na kweli kazi unaofanya?
Dada, acha tu kazi ya baa inahitaji moyo. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, hapa nataka niondoke, lakini kilichonisibu jana. Acha tu shoga yangu, nimechoka mazito yamefika hapa.
Hebu nidokezee kidogo.
Jana nimekutana na huyo baba PDG wa kwenda.
We, mambo ya sponsor.
Acha dada. Nikasemaje? Hapa leo nina pesa. Nimepata pesa. Kilichonikuta. Mungu wangu anajua. Kila kitu shwa. Unaona? Pochi nyeupe.
Kumbe alikuwa sponsor njaa.
Acha dada, simu, hela zote, yani kaniachia pochi hili tupu kama unavyoliona hivi.
Nacheka kama mazuri. Pole shoga yangu. Kumbe kuna masponsor njaa mjini.
Acha dada.
Aisha, unasikia kitu hicho?
Hajui siku hizi wanafuga magonjwa tu humu, hamna lolote.
Bonge la kisanga.
Acha shoga yangu, sasa mimi nikuache, nitapitia siku nyingine kama nilivyokuambia.
Basi shoga yangu wewe hapa karibu muda wote ndo naishi hapa sasa hivi.
Kwa hiyo nikifika hapa naulizia kwa mkewe Karimu ni wapi au ni wapi?
Ni nyuma ya nyumba tu hapa sio mbali. Hata ukimuuliza mtoto mdogo anaupeleka.
Haya shoga yangu, acha mimi niende.
Pole lakini rafiki yangu.
Asante.
Mama unaenda wapi mama? Kuna vitu vimekuja hapa kutoka Dubai. Yaani vitu vizuri. Yaani leo siuzi vitu vya kawaida, hivi vinaitwa vitoa nuksi.
Kumekucha.
Vitoa nuksi, shika hapa kwanza hii. Shika shika shika. Hiyo kitu inaitwa upepo wa pesa. Yaani ukipulizia tu shwi. Yaani hata lenji likipita tu hapo mtu lazima akufuate tu akupe hela. Jaribu hiyo, jaribu.
Kaka muongo huyu.
Kitu hiyo ni hatari. Kuna hii ukipaka sasa haya. Shika dada, unaogopa ni hiyo inaitwa nivute kwako.
Upepo wa pesa.
He, he.
Hey.
Sasa umeona hiyo nivute kwako? Sasa hiyo ni hatari. Yaani kama una bebi wako, paka tu hiyo, msamaha ana juu kwa juu.
Haya makubwa.
Sio maneno yangu ya wanasayansi.
Hayo makubwa.
Hiyo ina bi mmoja ndio inamfaa.
Kuna hii kitu inaitwa ngazi ya jeshi.
Ah.
Hiyo ukipulizia tu yani. Yaani ukipita kote huko kama una shoga yako ni una ugomvi naye, hiyo inachamba yenyewe. Ukijipulizia
Leo kali.
Leo tumekutana na muuzaji.
Kaka.
hiyo ni hatari.
Leo kali.
Vitu vingi, vitu vipo vingi. Yaani angalia. Ni 7,000 tu mabosi wangu nawasikiliza.
Kaka
Ingekuwa 3,000 ningenunua, lakini 7,000 sina.
Kwa haipungui kakangu, haipungui.
Sasa ni 7,000 sasa wewe unaitwa ngazi ya jeshi wewe, adui yako yote anachambika hapa, fahamu mchezo ni? 7,000 tu mabosi wangu.
mi kwa leo sina hela kakaangu. Ningekuwa na hela ningechukua hiyo hapo.
Dada.
Nivute kwako.
Unapita tena lini?
Naam.
Yaani kakaangu leo pesa sina, ila hiyo ngazi ya jeshi ya kunichambia watu mtaani na upepo wa pesa sijui nini ya pesa nazihitaji.
Kakaangu.
Unazitaka?
Ila kesho sasa ndo upite uchukue. Sasa hivi sina chochote hapa.
Ako. Kwa hiyo unakopa.
Kesho mapema, yani asubuhi na mapema. Wewe uchukue.
Kangu mimi unipitishie tu siku nyingine. Vinywele visivyokuwa hii naona itanisaidia hii. Ila kwa leo sina hela.
Hapo dadangu.
Kwa kakaangu mimi kwa leo sina hela.
Kwa hiyo
Ile ningekuwa nayo ningechukua hiyo nivute kwako. Siku nyingine. Ah jamani mimi nilikuwepo.
sawa.
Haya Mage jamani.
Ah, karibu. Kwa ndo hivyo vipi sasa?
Basi sawa, basi sawa. Kwa hiyo ndo nachukua upepo wa pesa na nivute.
Na hii ya kunichambia watu nivute kwako hii tayari mimi nishavutwa na mme ndani.
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo unakaa wapi labda?
Chumba changu hicho hapo.
Cha pili.
Cha pili. Basi sawa, hamna shida. Asubuhi.
Asubuhi na mapema karibu tu.
Haya sawa.
Utaikuta pesa yako.
Bibi wewe umezidi umbea hadi kutoka kunichocha.
Nishakuandalia. Pole. Kwa ndo hivyo.
Basi sawa, hamna shida.
Na karibu.
Haya bye.
Kweli.
Haya.
Haya.
Ehe. Sudi, biashara inaendeleaje?
Nimekopesha.
Nini? Haiwezekani. Sudi unanidanganya. He, unaifanya mimi mtoto mdogo sio?
Ruhusa kunikagua.
Lazima nikukague. Haiwezekani tu umekopesha. Umekopesha nini wewe mwanaume? Uongo tu. Kazi kuhonga hela. Tembea na blush tu. Ili uende kwa blush ya wanawake zako. Pumbavu. Sudi mpenzi wangu, haipaswi kabisa kuwa na hali ya mimi kutokuamini. Nisamehe mpenzi wangu, nimefanya makosa. Sudi, usifanyie hivyo, mimi ni mkeo. Na basi Sudi, unikasirikia hadi kwenye kula. Chakula chenyewe ndo hiki leo. Yale kachumbari, hamna kingine hapa. Hata tusali.
Sudi mume wangu, sijakuzoea katika hali hii kwa kweli. Eh? Yaani Sudi jamani, unakula hata kunyongelesha hamna. Ah, mimi namtoa kweli yule Sudi wangu wa zamani. Kwa tukiwa wote tunacheka tunaongea. Maisha mpaka lini lakini Sudi? Au hujanisamehe mwenzangu ule mchana pale nilipokuwa nakuomba msamaha pale barabarani Sudi? Eti mpenzi hujanisamehe? Hmm? Jibu basi, hujanisamehe.
Unajua, yani mimi nilikuwa nategemea mmoja kati ya watu ambao wangeonyesha hata ushirikiano na kile kitu ambacho nakifanya ni wewe. Lakini mimi kitendo cha kuonyesha kwamba uniamini kwanza kimenikatisha tamaa na kimeniumiza sana. Yaani wewe kuniamini Sara, yani ni zaidi ya kuambia neno nimekusamehe. Yaani mimi ninachokitaka mimi Sara, yani uniamini. Kila ninachokifanya uniamini na uweze kunielewa. Lakini sio nafanya kitu hiki, unaenda hivi, naongea hiki, unaenda hivi, unanivunja moyo, unanikatisha tamaa.
Sudi, mimi Sara kabisa nakuapia. Hichi kitu sitorudia tena, na kama nikirudia nidhalilishe huko nje tena, nakwambia. Siwezi rudia kabisa mume wangu, nitakuamini kuanzia leo ambacho unaniambia. Maana pale nimejionaje mjinga kukusacha, afu kumbe kweli ulikuwa una hela. Nakuamini mume wangu. Nisamehe.
Hesabu zifanyikie nje tu kwa kweli. Maana ndani kwa ili joto hapana. We Safi.
Abe.
Ah, toka tuje tufanye hiyo homework. Kibarua cha kusomesha ni kigumu jamani.
Alafu mama, mwalimu alisema hivi tujifunze Kiingereza, kesho tukienda shule tujue kusoma.
Kiingereza unajulia wapi wewe? Hesabu tu zinakushinda. Hapo 2 jumlisha 2 yenyewe uelewi. Uje uniambie nikufundishe Kiingereza mimi. Mimi mwenyewe kusoma sijasoma. Eti Kiingereza, Kiingereza we mtoto. Kwanza kichwa chako chenye kigumu. Unaanza tu chekechea na kufundisha 1 jumlisha 1 uelewi. Hapo sasa hivi nikufundishe Kiingereza.
Hesabu ngumu mama, lakini mwalimu hivyo ndo anavyotaka, wewe unanielekeza.
Hasa mimi nakuelekeza nini mwanangu?
Umeme umekatika, umeisha mama.
Sio umeisha, umeme umeshakatika. Yaani ni shida yote ya Sudi jamani. Yaani Sudi anapenda kutulaza giza humu ndani. Sudi anapenda kutulaza giza jamani. Haya mama, utasoma kesho. Maana una mambo yote yameshaharibika hapa. Ngoja niingie kwake. We Sudi! Sudi! Yaani nakwambia hivi, tunataka hela ya umeme. Nataka hela ya umeme Sudi, umezidi. Yaani ikifika mzunguko wako tu ndio kwanza kusumbua humu ndani. Humu ndani nimechoka jamani. Mara mnazoigiza, mara muibiwe nguo bafuni. Nakwambia hivi, hata kama mkinikalia kimya nataka hela ya umeme. Nimemaliza.
Kama tumia tumekupa, kama tunatolea wapi?
Na kama tukitaka kujisaidia ndio ile pale tutamwaga asubuhi.
Hey, mume wangu wewe upande. Atakazana tu huko nje, acha apige kiela akichoka ende akalale. Atashindwa kulala giza. Kujiendekeza.
Jamani, tulieni, tulieni, tulieni. Njoeni basi, njoeni tuzungumze. Wapi? Mimi namjua alofanya hivi. Njoeni, mimi namjua alofanya hivi. Njoeni. Masofi, sogea, njoo. Mimi namjua alofanya hivi.
Alifanya hivi ni nani?
Yaani huyu ni mama mwenye nyumba. Yupo wapi hapa? Yupo wapi hapa? Namuona.
Jamani, huu ni mkono wa mtu, huu ni uchawi.
Mama mwenye nyumba.
Jamani, hii vita ni ya kiroho. Imani zenu ni haba sana. Hatutaweza kushindana na uchawi. Tunahitaji imani zaidi.
Paka we pasta, baba wa Mungu leo. Ah!
Mama
Kweli wacha wana degree jamani.
Hivi kwa ina maana humu ndani tunaishi na marubani wanaorusha ndege usiku, sio? Na hata hivyo utaenda kushtaki wapi na yeye ndio mjumbe sasa? Tiani. Ah! Makaburini.
Kwa kweli jamani, haiwezekani. Huu ni ushirikina. Hapa kuna mkono wa mtu. Makaburini, wapangaji wote makaburini jamani, kweli Sudi? Hapana. Sudi, fanya mpango, hii nyumba nimechoka, tuhame. Nimechoka kabisa.
Yaani atakuwa ni mama mwenye nyumba, yaani na uhakika. Mara nyingi sana mkutaga hapa uwanjani mingi toka kwenye mishemishe zao. Mambo ya kulazana makaburini yameanza lini bwana? Ah, hii nyumba mimi nitahama bwana, anazingua nyumba visanga kila siku tu. Ah.
Kwa kweli haiwezekani.
Subirini kidogo, subirini, subirini. Subirini.
Huu kabisa jamani, huu ni ushirikina. Huu ni uchawi jamani, makaburini. Sudi, makaburini.
Mnaona Hayupo.
Hayupo.
Hayupo. Yupo wapi kama hafai saizi?
Mimi naenda ndani.
Masofi, ogopi?
Kila mtu aingie ndani kwake akapumzike. Kila mtu aingie
Baba Mungu amekuweza.
Kwa sababu huu ni uchawi. Hatuwezi kushindana nao.
Mchungaji baba,
Tungesema kwa maombi hakuna mwenye imani.
Sudi, mimi kila siku nakwambia tuhame. Angalia sababu ya kukimbia mimi hadi mvua hapa ushauma.
Kuna vyumba vingine vya bei rahisi bwana.
Ah, Sudi baba.
Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga.
Shule kila siku kuchelewaga wewe tu jamani. Haya.
Bye mama.
Haya baadaye. Sudi, Sudi, Sudi. Za asubuhi kwanza. Jana babangu nini kutulaza giza? Nimekuja mlangoni kwako nimegonga. Yaani Sudi wewe ni msumbufu kweli kutoa hela za umeme. Zamu yako ikifika Sudi wewe ni mgumu kweli. Haya hapo ndo unaondoka hivi. Haya unatushindisha giza tena.
Hapana Mama Sofia, natoka hapa mara moja. Kuna sehemu naenda kuchukua hela yangu afu narudi. Sasa hivi narudi hapa.
Ndio tunashinda tena leo hivyo hivyo. Hatusikilizi video vyetu humo ndani, wao watoto waangalia hata katuni.
Sasa hivi narudi.
Sudi umezidi, wewe ni msumbufu. Yaani Sudi ukifika mzunguko wako wewe Sudi ni mbishi kweli kununua umeme.
Asubuhi mama Sudi.
Hodi. Hodi. Wenyewe?
Nani tena asubuhi jamani?
Ah, ni yule jamaa aliyekuachia vitu jana vya mkopo ba.
Ah, pita ndani.
Eh?
Pita ndani au peke yako.
Ndani?
Ndio, njoo chukua hela yako.
Oi oi wenyewe.
Wewe naongea na wewe, kinachofanya uchungulie kwenye milango ya watu sasa hivi kitu gani?
Ah, dadangu kwanza samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Juma. Ndio mkusanyaji wa hela za taka kwenye mtaa huu.
Kwa hiyo kama unakusanya taka ndio uchungulie kwenye milango ya watu au?
Hapana, sijachungulia, nimeita sana. Inabidi nichungulie kuna mtu nihakikishe kama hamna niondoke zangu. Kwa hiyo ni hicho tu ndugu yangu. Vipi kwani? Kwani mnaishi hapa?
Nakaa huko nyumba ya nyuma.
Mtaa huu?
Ndio.
Ah, afadhali kwanza nimekuona. Ni mgeni?
Ndio, ni mgeni.
Inabidi twende kwako hapo nikachukua hela za taka. Natafuta sana wageni.
Ah, mimi sina hela. Na mume wangu hayupo.
Hauna hela tena? Kumbe umeolewa.
Eh, nimeolewa tu juzi juzi.
Sasa dadangu hapo. Ah, nina shida nyingine dadangu.
Shida gani?
Unaweza ukanipa namba zako za simu?
Ah, kama namba ya simu hamna shida.
Eh, fanya hivyo, utakuwa umenisaidia sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Subira.
Unaitwa Subira. Ah, jina zuri sana. Sasa sikia. Ila na hela.
Ya nini?
Shika bana. Utakuwa unanipigia pigia simu, si hapo cha
Sawa, asante.
mtu mzima. Ah, mimi nitakuja baadaye mtaenda. Ehe, mama mwenye nyumba, habari za asubuhi.
Salama.
Mzima kabisa. Sasa wewe mama mjumbe, si ndo mwenye nyumba hii? Una kesi hizi mbili za kujibu.
Mimi?
Ndiyo wewe, kwani nani?
Hivi akili zako ziko sawa? Wewe.
Sikia sasa, kesi ya kwanza wewe ni mshirikina. Haiwezekani sisi tunasema kaburini wewe.
Una uhakika?
Kwa sababu mara moja au mbili nimeshakukuta pale, unatokea kwenye ile pembe ile pale. Unatokea pale usiku nikiwa narudi kwenye mishimishi zako. So wewe.
Aka!
Alafu unavyonisumbwaga kwenye kodi kitu chengine. Na mimi leo nataka hela yangu ya taka. Usiponipa naenda kukushtaki kule kwa mwenyekiti. Unajua hela za serikali hizi.
Ela taka hii hapa. Halafu mkataba ukiisha na wewe potea humu ndani.
Ah, lete bwana.
Ndio shamaliza hivyo.
Hata sisi bwana wazazi wetu angewahi mjini tungepata nyumba za ulisi.
Ah, kelele bwana, kelele. Yaani humu ndani bora nikae na majini, nyumba yangu inukia kuliko kibongo kama huyu.
Ah. Aisha!
Mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu amerudi.
Kumbe umeolewa.
Ndio.
Sasa mbona kusema lakini
Sikujua kama atakuja sasa hivi.
tunafanyaje sasa?
Sijui tunafanya.
Ah, Kisanga. Ah, Kisanga. Alitumwa kuku. Oh, oh, ah, Kisanga. Ah, Kisanga. Ah, Kisanga. Kijumbe kawa chizi siku ya vikoba, mbona ni kisanga? Mama mwenye nyumba usiku alali anakesha yanawanga. Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Ah, watoto wanaacha shule wekisa mdundiko na ganja. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba.